Katika Jamhuri ya China, Hong Kong ni mkoa wenye utawala maalum. Ni mkoa wenye ukubwa wa kilomita za mraba 1104 ukijumuisha peninsula ya Kowloon na visiwa 263 katika bahari ya China Kusini. Hong Kong ina idadi ya watu milioni 7,443,370 kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2019. Watu wenye asili ya China wakiunda asilimia 92 ya wakazi wote, wakati asilimia 5.4 wakiwa na asili ya Ufilipino, Indonesia na wazungu kutoka mataifa ya Ulaya, huku asilimia 2.6 ya wakazi wake wakitokea sehemu mbalimbali duniani. Hivi karibuni kumekuwa na maandamano makubwa ya amani huko Hong Kong yanayofanyika kwa nyakati tofauti tofauti kwa muda wa wiki 10 mfululizo. Lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, maandamano hayo yanayobebwa na kauli mbiu ya sitisha mswada, ondosha madarakani, yameanza kubadili uelekeo taratibu na kuwa ya fujo. Hali imekuwa mbaya zaidi baada ya Agosti 12 mwaka 2019, maelfu ya waandamanaji kuvamia uwanja wa ndege wa Hong Kong na hivyo kusababisha kusitishwa kwa safari za ndege katika uwanja huo ambao ni miongoni mwa viwanja vyenye usafirishaji mkubwa wa watu na mizigo duniani. Hatua ya waandamanaji kuvamia uwanja wa ndege ilisababisha polisi wa kuzuia ghasia kutumia nguvu na kuwatimua, hali iliyosababisha vurugu kubwa ndani ya uwanja wa ndege. Ipi ni tafsiri sahihi ya kile kinachoendelea Hong Kong? Masudi Rugombana ni mdau mkubwa wa siasa za kitaifa na zile za kimataifa. Yeye alikuwa na tafsiri yake kwa kile kinachoendelea jijini Hong Kong.
Mgogoro uliopo sasa unasababishwa na hofu miongoni mwa raia wa Hong Kong inayotokana na mpango wa serikali kuanzisha sheria yenye lengo la kuruhusu watuhumiwa wanaofanya makosa katika nchi ambazo hazina mkataba wa kubadilishana watuhumiwa wa uhalifu na Hong Kong, ikiwemo China, yani China mainland, China bara hii, Macau na Taiwan, kukamatwa na kusafirishwa kwenda kwenye nchi hizo kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka kwa makosa walioyafanya huko Hong Kong au Taiwan au Macau, kisha kukimbilia Hong Kong kwa lengo la kukwepa mkono wa sheria. Kwa hivyo waandamanaji wanapinga mswada huo wakihofu kuwa utawaweka wakazi wa Hong Kong pamoja na wageni wanaotembelea mkoa huo chini ya mfumo wa sheria za kimahakama za China ambazo zinadhibitiwa na chama tawala cha kikomunisti CCP. Kwa hivyo wanahofu mswada huo hautaishia kupambana na wahalifu, bali utajumuisha na wapinzani wa serikali ya China waliopo Hong Kong. Wanaamini kuwa sheria hiyo itakuwa inakwenda kinyume na katiba ya Hong Kong na mkataba wa mwaka 84 baina ya China na Uingereza unaotaka Hong Kong kuongozwa kwa mfumo wake wa sheria pamoja na kwa mfumo wake wa sheria chini ya nchi moja mifumo miwili.
Naye Suleiman Bin Majjid alikuwa na mtazamo wake kwa kile kinachoendelea Hong Kong.
Moja kwa moja ninaweza nikahusisha haya maandamano ambayo yamedumu takriban wiki ya 10 sasa kule Hong Kong, China, ni kwamba hujuma inayofanywa na mataifa ya magharibi moja kwa moja. Kwa namna gani ninasema hivyo? Kwa sababu tumeangalia waandamanaji hawa wa Hong Kong ambao wamekuwa wakifanya maandamano kwa hii wiki ya 10 inayosema. Sasa hivi tumeona wanapeperusha bendera za mataifa magharibi kwenye maandamano yao. Tumeona wiki kadhaa zilizopita walipokuwa wanaandamana walilivamia bunge la Hong Kong wakiwa wanapeperusha bendera ya Uingereza, na pia sasa hivi tunaona maandamano yao wameelekeza moja kwa moja kwenye kiwanja cha ndege cha Hong Kong huku wakiwa wana bendera za Marekani. Alafu pia tunaona waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango mbalimbali yaliyoandikwa kwa lugha za kigeni. Mengi tunaona yameandikwa kwa Kifaransa, mengine kwa lugha ya Kihispaniola, mengine yameandikwa kwa Kiingereza na lugha nyingine. Tunaona wamekuwa wanafanya vitu kama hivi. Lakini pia nikukumbushe jambo moja ambalo inaonekana watu wengi bado hawajalifahamu. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiratibu maandamano haya, kuna kijana mmoja mdogo sana anaitwa Joshua Wong. Joshua Wong ana umri wa miaka 22. Wiki iliyopita alionekana na mama mmoja anaitwa Julie Eadeh ambaye ni mkurugenzi wa idara ya siasa ubalozi mdogo wa Marekani uliopo kule Hong Kong, wakiwa kwenye hoteli ndani ya chumba cha siri wakiwa wanazungumza. Huyu mama ana rekodi mbaya sana ya mambo fulani, inasemekana hata kule nchini Iraq pia alikuwepo katika masuala fulani ya kuihujumu Iraq. Kwa maana tunaona hapa moja kwa moja kama kuna mkono wa mataifa magharibi katika hili. Pia Ni kurudishe tena kwa kiongozi wa maandamano haya ambaye inaitwa Anchen. Anchen ana umri takriban kama miaka 29. Huyu kijana ndiye kiongozi wa haya maandamano. Leo hii ametoa tamko, leo hii nazungumza, ametoa tamko akiwa anasema kwamba watu wote wa Hong Kong watoe pesa zao katika benki. Maana yake Hong Kong sasa kuanzia kesho yawezekana ikaingia kwenye machafuko zaidi. Inawezekana ikaingia kwenye machafuko zaidi ambayo itakuwa makubwa zaidi ya haya. Na pia jambo jingine, watu wa Hong Kong wanasema wao sio wa China, sio wa China kwa sababu wana tamaduni zao ambazo ziko tofauti na huku bara. Nazungumzia Beijing. Wao pia wana mfumo wao wa siasa ambao ni tofauti na Beijing. Wao pia wana pesa yao, wanazungumza vitu kama hivyo. Wanasema kwa maana sisi sio wa China, sisi watu wa Hong Kong tuna uwezo wa kujitegemea na tukafanya mambo yetu. Kwa maana ndio hivyo, moja kwa moja nasema huu mgogoro wa Hong Kong umekuwa unachangiwa na mataifa magharibi ili kuweza kuigawa China na kuweza kuidhoofisha.
Hong Kong ina mfumo wake wa utawala tofauti na ule wa Jamhuri ya Watu wa China. Ni mkoa unaofuata sera za uchumi kibepari, mfumo wa kidemokrasia wa kimagharibi na mfumo wake wa mahakama ndani ya Jamhuri ya Kijamaa ya Watu wa China. Swala la demokrasia, matumizi mabaya ya uhuru wa kujieleza kwa wananchi wa Hong Kong, sanjari na vuguvugu la kujitenga kwa nchi huru, ni baadhi ya mambo yanayotajwa kama ni sababu za maandamano hayo yaliyogeuka kuwa vurugu siku za hivi karibuni. Ni ipi sababu ya msingi inayopelekea haya yote? Maggid Mjengwa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, alikuwa na haya ya kusema.
Kubwa kabisa lililozusha hali hii ya sintofahamu na maandamano ni sheria ambayo China wanataka iwepo ya kwamba anayetenda makosa au yeyote yule katika Hong Kong anaweza kupelekwa China kwa ajili ya kuendesha kushtakiwa au jambo lake likashughulikiwa katika China na sio Hong Kong. Sasa madaraka hayo yakiondolewa kwa Hong Kong, kwamba China inaweza ikamchukua raia yote wa Hong Kong kwenda naye China, wanaita wenyewe mainland China. Hilo linaondoa sasa ule uhuru na haki ambao wengi wanahofia kwamba wale wenye mtazamo tofauti, fikra tofauti, wanaweza wakachukuliwa na kupelekwa mainland China, na kushughulikiwa katika hali ambayo sio kuwa yenye kuheshimu haki za binadamu.
Masudi Rugombana kwa upande wake anatazama sababu ya kinachoendelea jijini Hong Kong kama ni matumizi mabaya ya uhuru wa kujieleza.
Kwa upande wa serikali kuu mjini Beijing, inaonekana kama waandamanaji wanatumia vibaya uhuru wa kujieleza kwa kuzingatia kuwa dai lao la msingi la kutaka kusitishwa kwa sheria hiyo tayari limeshafanyiwa kazi. Imefanyiwa kazi ambapo afisa mtendaji mkuu wa Hong Kong ameshakubali kusitisha huo mswada. Hivyo hapakuwa tena na sababu ya wao kuendelea kuingia barabarani na kufanya maandamano, ikiwa ni pamoja na kuvamia uwanja wa ndege wa kimataifa, hivyo kuathiri vibaya safari za ndege za kuingia na kutoka Hong Kong. Ama kuhusu suala la demokrasia, tofauti na China bara yenye kufuata sera za kijamaa, Hong Kong ni mkoa wenye kufuata mfumo wa kidemokrasia na sera za uchumi za kibepari. Uhuru wa kujieleza na kufanya siasa kwa wananchi wake ni jambo lenye kupewa kipaumbele zaidi toka Uingereza ilipokabidhi mkoa huu mikononi mwa China mwaka 1997 baada ya kutawala kama koloni lake kwa takriban miaka 50. Japokuwa kumekuwa na harakati za hapa na pale kutaka afisa mtendaji mkuu wa Hong Kong awe amechaguliwa moja kwa moja na wananchi badala ya kupigiwa kura na wajumbe wapatao 1200 ambao ni waungaji mkono mkubwa wa serikali ya kijamaa ya Beijing. Lakini pia kubadilika kwa kauli mbiu ya awali ya sitisha mswada ondoka madarakani na kuanzishwa kwa kauli mbiu ya ikomboe Taiwan na kunaleta shaka kuwa huenda huu ukawa ni mwanzo wa kuanzishwa kwa harakati mpya za kutaka Hong Kong kujitenga rasmi na Jamhuri ya Watu wa China. Ikumbukwe kuwa serikali ya China imekuwa ikizishutumu nchi za Marekani na Uingereza kwa kuchochea huo mgogoro, na hili ndio tatizo kubwa ambalo tunaliona kwa sasa ambalo linasababishwa na haya maandamano.
Hatua za serikali kuu mjini Beijing huenda zisiishie kuzuia maandamano tu, zinaweza kwenda mbali zaidi hadi kwenye kufikia uamuzi wa kujiondoa kwenye mkataba wa mwaka 1984 kati yake na Uingereza, na hivyo kufutilia mbali mamlaka ndani ya Hong Kong, ikiwa ni pamoja na kuiondoa Hong Kong kwenye mpango wa sera ya nchi moja. Lipi ni suluhisho basi? Labda Suleiman, wewe unafikiri Suluhisho ni nini hapa?
Suluhisho mimi ninaloliona hapa ni kukaa wale viongozi wa Hong Kong wakakaa na serikali ya China wakaweza kufanyiwa baadhi ya mambo ambayo wanahitaji, lakini kuweza kuiondoa Hong Kong moja kwa moja ndani ya China itakuwa jambo gumu sana. Inawezekana likaja hata likapelekea umwagaji wa damu. Sio jambo rahisi Hong Kong kujitoa ndani ya China.
Maggid Mjengwa, unafikiri nini kifanyike kumaliza swala hili?
Suluhisho la hili ni China kukubali kwamba Hong Kong ibaki kuwa Hong Kong na sheria zake na kwenye kuheshimu haki za binadamu na kuto kuiweka hiyo sheria ya kwamba mtu kutoka Hong Kong anaweza kupelekwa China. Vinginevyo vijana hawa tunaowaona kizazi hiki cha watu wa Hong Kong hawatakubali, wataendelea kupambana kwa sababu wanajua maana yake nini kukosa uhuru wa kujieleza na uhuru wa mawazo na kuwa kama China.
Maandamano yanaweza isiwe njia mbadala katika kuzuia kile kinachoendelea jijini Hong Kong, lakini meza ya mazungumzo inaweza kuwa tiketi muhimu ya amani na utatuzi wa kile kinachoendelea jijini Hong Kong. Tudumishe amani. Mimi ni Erick Paschal Jnr, mtayarishaji na mwasilishaji wako kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuichagua Mjengwa OnlineTv.